Anayeweza kutoa amani peke yake, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6, kwamba yeye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo anayemwamini Kristo Yesu anaipata amani kwa Yesu. Hakuna anayeweza kuipata amani nje ya Yesu. Kwa nini nimesoma kitabu cha Ayubu sura ya 22:21? Neno Ayubu maana yake ni mtu anayeteseka. Neno Ayubu maana yake ni mateso. Ayubu alipita kwenye shida kama hii ambayo familia hii imepitia. Ayubu alipitia kwenye msiba mkubwa sana. Alikuwa na familia ya mke mmoja na watoto 10, watoto 7 wa kiume na watoto 3 wa kike, na wakafa kwa mfululizo. Ikafika hatua ndugu zake, rafiki zake aliyokuwa nao watatu, akina Elihu, Elifazi na Bildadi, walipomfuata nyumbani kwake wakampa neno hili ambalo nimelisoma, ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi unapita kwenye shida aina gani au tuko kwenye mazingira haya ya msiba, lakini amani ya Kristo inahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo inahitajika kwa kila mtu, kwa kila jamii na kwa kila lugha. Na hakuna mahali tunaweza tukaipata amani kama sio kwa Yesu peke yake. Ukitazama duniani hakuna amani. Nchi nyingi duniani ni vita, hakuna amani. Na amani imepotea kwa sababu pale mwanadamu alipomwasi Mungu, pale mwanadamu alipomwacha Mungu, Mungu akaichukua amani akakaa nayo. Sasa ili uweze kuipata ni mpaka umrudie Mungu. Haleluya! Unapomrudia Mungu sasa ndio Mungu anakupa amani. Pasipo kumrudia Mungu huwezi kuipata amani. Ukienda kwenye mahospitali mbalimbali utakuta kila mtu ana kilio chake, anatamani kupata amani. Ukienda kwenye ndoa utakuta kila mtu ana kilio chake, kila mtu anatafuta amani. Jioni ya leo nakutia moyo, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumjua Mungu ni kumcha Mungu. Kumjua Mungu ni kumwabudu Mungu. Kumjua Mungu ni kumsifu na kumpa maisha yako wewe ili akutawale, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika. Maana naye kufa katika Kristo anakuwa amepumzika. Maana siku ile ya mwisho parapanda ikilia atafufuliwa tena na tutamuona, maana alikufa katika Kristo. Neno la Bwana linasema wana amani nyingi waipendao sheria ya nani? Ya Bwana, na wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo hakuna amani nje ya Kristo, hakuna furaha nje ya Kristo. Hata kama una pesa, hata kama una mali, hata kama una manyumba, hata kama una aina ya mali unazomiliki duniani, hata kama ungekuwa unamiliki nyumba iliyojaa dhahabu tu, bila amani haikusaidii kitu, haiwezi kusaidia. Lakini ukiwa na Yesu ndani yako, hata kama una vyote nilivyovitaja hivi, amani ikiwepo, unasikia furaha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muna huzuni? Kwa nini hamuna amani? Kwa nini hauna furaha? Biblia inayoisoma inasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Na mimi nakuasa jioni leo kwenye msiba huu, ipende sheria ya Bwana, utakuwa na amani. Ipende sheria ya Yesu, utakuwa na furaha. Mjue sana Mungu, uwe na amani. Hakuna amani, hakuna amani, Hakuna amani bila Yesu. Hakuna amani bila Yesu. Ngoja nikupe ushuhuda mfupi nimalize. Mwaka wa 97 wakati naokoka nampa Yesu maisha yangu, chanzo cha kuokoka kilitokana na kuugua kwa baba yangu mzazi. Baba yangu aliugua ikamkosti karibu miaka miwili mitatu. Tulitembea kila kona, ikashindikana. Tukakosa amani katika nyumba. Tukajitahidi kuitafuta amani ya mzee wetu, ikashindikana. Akaja baba yetu mdogo, alikuwa ameokoka, anamjua Yesu. Akaja pale nyumbani akamwambia kaka yake ambaye ni baba yetu, akamwambia kaka, hautaweza kutoka kitandani, pia mkabidhi maisha yako Yesu. Ukimkabidhi Yesu maisha yako utaona amani. Baba yetu akasema kweli ninaweza kupata amani, maana nimechoka. Huu mwaka wa pili niko kitandani. Alipompa Yesu maisha yake mwaka wa 97, alipokubali kusalishwa sala ya toba akaokoka, Yesu akaingia kwenye maisha ya mzazi wangu. Siku hiyo hiyo amani ya Kristo ilianza kutawala hiyo familia. Baba akapona, na leo na sisi tumeokoka, sasa ni watumishi wa Mungu kwenye hiyo familia.
Amen. Hallelujah.
Pasipo amani, hata kama una mali na lala nje, ni bure. Pasipo amani, hata kama una gari zuri kiasi gani, ni bure. Pasipo amani, hata kama una mke mrembo, ni bure. Pasipo amani, hata kama una mume handsome, ni bure. Jioni ya leo nakutia moyo, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Na hakuna njia ya kumjua Mungu ni kumwamini Yesu peke yake. Haleluya. Ni kumpa Yesu maisha yako. Tangu nimempa Yesu maisha yangu, nina amani moyoni. Kila nakokwenda nina amani moyoni, na familia yangu nina amani moyoni. Kwa hiyo kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna uzima. Nje ya Yesu hakuna amani, nje ya Yesu hakuna uzima, nje ya Yesu hakuna furaha. Nakwambia hakuna hiyo kitu. Tafuta dunia nzima utapata, zunguka kila kona utapata, ila ukiwa ndani ya Yesu utaiona furaha ambayo hujawahi kuiona. Wacha mimi nikuombee, wewe unatafakari hilo. Je, nitafanyaje? Hutapata amani nje ya Yesu, hata kama una mali kiasi gani, una elimu kiasi gani, una biashara kiasi gani, pasipo Kristo Yesu mwenye kutoa amani huwezi kupata amani. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu wa faraja. Tumekusanywa na familia ambayo imeondokewa na mpendwa wao. Sasa Mungu wa faraja, tunauliza mkono wako wa amani uwafunike watu hawa, mkono wako wa faraja uwafunike watu hawa, mkono wako wenye nguvu uwafunike watu hawa. Kupitia msiba huu awepo mtu atakayebadilisha maisha na kukujua wewe Bwana, kuanzia kesho na kuanzia sasa hata kesho. Tafakari endelee ya watu kubadili maisha yao. Biblia inasema Isaya alipohudhuria msiba wa mfalme Uzia alimuona Bwana. Na watu watakaohudhuria msiba huu, awepo mtu atakaye kuona wewe, aidha kwa neno au kwa nyimbo, atakayepata amani, aidha kwa nyimbo au kwa neno, akaokolewa. Na kushukuru Bwana utafanya. Na kusihi Mungu uachilie faraja kwa mjane aliyeachwa, uachilie faraja kwa watoto, uachilie faraja kwa familia yote, pamoja na kanisa, pamoja na waombolezaji wote. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.